Aende huko bwana.
Kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka kuzungumza kwa mambo ya maandamano kidogo tu, na ningependa kuomba Mheshimiwa Gavana wa Siaya, kijana wetu, kiongozi wetu, ya kwamba maandamano yoyote jinsi mnaita kama ya kesho ya Gachagua, Gachagua kuna vijana wawili, aweke vijana wake mbele ili in case polisi yote apige risasi apate kwanza kijana ya Gachagua kwanza, ndio tukimbizane yeye kwanza hospitali, ndio turudi tu discuss mambo ya taifa la Kenya. Number 2, Mheshimiwa James Orengo, wewe kama kiongozi wetu, wakati maandamano umesema utaitisha mwezi wa 6, ukiitisha na kuomba utangulie, then wale vijana wako pia waweke mbele, mstari wa mbele, ili risasi ikikuja kabla ipate mwananchi, mtoto wa nobody, ipate kijana wako kwanza. Tuzike moja ama moja ifunje miguu, ndio tuanze kudiscuss mambo ya maandamano. Kana kwamba hatuwezi, mimi nasema kama kuna kitu siwezi jifanya ati na risk maisha yangu kwa mwanasiasa ameita maandamano ila bageni na Ruto aitwe kwa table, hiyo hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Therefore, nataka kuambia jamii ya Wajaluo, Orengo ni kiongozi wetu, Orengo ni gavana wa Siaya. Akiita maandamano yoyote aweke mtoto wake mbele. Hata mtoto wa Raila Odinga, Winnie Odinga, gari lake lilipigwa risasi akiandamana na baba yake Winnie Odinga. So Orengo pia aweke vijana wake mbele ili sisi tukue nyuma yake. Risasi ikipigwa ipige mtoto yake kwanza, ndio ipige mtoto ya maskini. Hatutafanya sacrifice ya Wajaluo miaka nenda miaka rudi. Sidhani nini Orengo anatafuta. Kama ni pesa county ako nayo, ni nini anatafuta? Arisan kama governor atafute kiti ya presidency. Kwa sababu ni nini Orengo anatafuta sahi? Pesa county iko, ijakwama, ijachelewa. Ako na pesa. Then Mheshimiwa Governor, mimi nakuheshimu. Siwezi kukudhalilisha, siwezi kukutukana, lakini nakuomba maandamano yoyote ambayo utakayoita ama utakayotisha governor, weka vijana wako mstari wa mbele. Wapigwe risasi kwanza. Wajaluo wengi wameuliwa sana. Wengi sana, wengi. Wengi, kiongozi wowote wale jana walikuwa Nakuru wakisema mambo ya maandamano mwezi wa 6, wote najua wote wako na watoto. Sifuna ako na mtoto, ako na mke, Mheshimiwa Daktari Babu Owino ako na mke, ako na watoto, wapange familia yao mbele. Kwanza risasi kwanza ipite kwao, ndio tukuje kudiscuss Wakenya wa kawaida. Ni nini wamekosa?
Hakuna.
Wako na nafasi ya kudiscuss vitu kwenye bungeni, kufanya influence kwa bunge, lakini wanataka kutumia Wakenya sacrifice ndio waitwe kwenye table. No more maandamano. Hii hatuwezi kubali ndugu zangu. Gachagua pia amepea Mheshimiwa Rais William Ruto wiki moja. Gachagua, hiyo wiki ni kidogo, itapita. Na kama unataka kuona tamtamakuni ama unataka kuona kwa nini kuku aende haja ndogo anaunganisha pamoja na haja kubwa, itisha maandamano ujitokeze. Tisha tu maandamano ujitokeze juu ya gari, ndio unajua kwamba kuna wanaume hapa Kenya. The person ambaye tulikuwa tunaandamana juu ya gharama ya maisha anarauka saa 10 usiku akipanga namna ata eliminate the late Raila Odinga. Nini sasa anataka mambo ya maandamano? Kabla waandamane kwa gharama ya maisha Gachagua, tunajua kwamba tumekubali serikali inaibiwa na serikali inapora. Kabla tuseme mambo ya uporaji na mambo ya maandamano Gachagua, turudishie bilioni 3 ya net ya KEMSA ya net. Rudishia. Rudisha kwanza bilioni 3. Ukisharudisha bilioni 3 ya net wakati ulikuwa deputy president, itisha maandamano Mheshimiwa Gachagua. We will allow you to do maandamano mahali pote unataka. But kama hujarudisha pesa yenye uliiba wakati ulikuwa deputy president, hakuna maandamano. Ukijaribu, rais alitoa order, mguu mmoja risasi, mkono ya left chain kwa kitanda, ukishapona kwenye mahakama, kutoka mahakama jela, kula marago. Watu ambao wamekuwa wastari wa mbele kuiba Kenya ndio wanatuambia ati Ruto ni mwizi. Watu ambao walikuwa wanapewa tenda ya William Ruto ndio wanatuambia sasa Ruto ati anadhalilisha wa Kenya. Watu ambao walikuwa wanatetea affordable housing Kwa sababu hawako kwa serikali ndio wanadhulumu, wanasema serikali leo ni mbaya. Ndindi Nyoro, barabara zote imepigwa lami, barabara zote zimepigwa lami. Ikishapigwa lami Central kwao hadi mbuzi na lala, hiyo ni vizuri. But tunauliza wakati Mheshimiwa Samuel Atandi anagawa rasilimali vizuri kupeleka maeneo nyingine, bali tafadhali wewe, tafadhali ndio mama hapo, tafadhali. Wakati Mheshimiwa Samuel Atandi anagawa pesa vizuri kama chair budget vizuri, kila mahali tunaona lami inapigwa. Ukienda kule Kambani lami inapigwa, Pwani la Inji lami inapigwa, Western lami inapigwa, Luo Nyanza lami inapigwa. Ndio wakati Ndindi Nyoro anagundua kwamba serikali William Ruto ati wanakopa deni zaidi. But wakati walikuwa wanakopa kupiga lami kwao, kujenga vitu za kwao, Ruto alikuwa malaika, Ruto alikuwa vizuri. Siasa kama hii hatuwezi kubali Kenya, hatuwezi uziwa na hatuwezi nunua. Hii hatuwezi nunua ndugu zangu, hatuwezi. Hizo ndio vitu tunasema hatuwezi na tutakubali. Watu wakiweka kiti ni wazuri, wakitoka ni mbaya. The reason why Ruto anapigwa, Ruto William anapigwa kwa sababu gani? Amechukua Mjaluo amepea mwenyekiti ya budget Samuel Atandi. Ruto William anapigwa kwa sababu amechukua Mjaluo amepea finance, huyo anaona kwamba hiyo ni kiti ya watu wengine. Ruto William anapigwa kwa sababu amechukua cooperative amepea Muluya Mheshimiwa Oparanya. Hiyo ndio vita anapigwa nani? Mheshimiwa William. Sasa wanaona kwamba hizo vitu ni vitu zao. Sasa sisi pia wamechukua Wajaluo wadogo, Waluya wadogo, Wakisii wadogo, wamenunuliwa. Sasa wanasema Ruto must go, Ruto William ni mbaya, na wanasahau Wakisii walitajirika wakati walikuwa cooperative. Muluya akipewa wanakereka, wanasema sasa haifai, Ruto must go kwa sababu Muluya amepewa cooperative. Let us wait. Watu kutoka Western Region tutoke usingizi. Sai Ruto ametuonia kana kwamba zile makampuni zetu zinafufuliwa, waliochangua kuua wenyenye kutoka Mlima Kenya wale walihusika during Mheshimiwa Rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya the late Daniel Toroitich arap Moi, Sony ilikuwa na siaga, Nzoia ilikuwa na siaga, Chemelil ilikuwa na siaga, hata Mumias Sugar Company ilikuwa na siaga. Kwa nini during Kibaki ndiye amekufa? Kwa sababu gani? Anataka Mluya kuwe slave, anataka Mjaluo kuwe mtumwa, ili kwa mambo ya politics hatuna fedha ya kubargain kwenye table, hatuna fedha ambayo tunaweza bid naye kiongozi. Sasa tukue watumwa. My friend, mimi kama mjukuu na Sam, watu ambao wako na hekima na wako na macho wanaona mbele, tutarudisha William Ruto kwenye kiti.
Kabisa.
Kwa sababu why? Ruto akifufua kampuni zetu, William must go. Ruto akipanga njama ya kujenga SGR kutoka shamba ya mtu mmoja, Ruto must go. Ruto akipeana vitu kwa Western Region, Ruto must go. But wakati alikuwa anafanya kazi kina Ndindi Nyoro, William Ruto mzuri. Kwa nini? Lazima tujiulize. Kwa nini Gachagua akagainst William Ruto sahi? Akagainst William Ruto kwa sababu Ruto anagawa rasilimali sawa sawa bila mapendeleo. Wanaanza kukereka, oh, Ruto ni mkabila. Ruto, my friend, huyo mkabila, huyo muuaji, huyo muizi, huyo mkonde ndio tutamrudisha 2027. My friend, sasa kuna mjinga. Mimi niko na akili zangu ya kurudisha William Ruto kwenye kiti na zile vitu ambavyo naona imefanywa since independent haikuwahi fanywa Luo Nyanza na inafanywa sasa na serikali ya nani? William Samoei Arap Ruto. Kwa nini nimkatae? Nikatae kwa sababu amenunua mtu kiongozi wawili kutoka Luo Nyanza. Nikatae kwa sababu wachache ndio wanakula kutoka wenyewe kutoka Mlima Kenya. My friend, my fellow Luos, chanuka. Chanuka, usipochanuka usilaumu mtu, utakuwa chombo. Tumefanya maandamano zaidi ya 40 years Kenya. Tukiambiwa Kenya serikali hii ni mbaya. Serikali gani nzuri ya Gachagua? Mtu wa kabila, mtu wa share, then Mjaluo ambaye msomi, Mluya ni msomi, baada anafuata kambi ya Gachagua anasema tutengeneze serikali. Mtu ambaye tufungie CCTV.
TV kwa TV.
Watu tuache siasa ujinga ndugu zangu. Ya mwisho, Nataka nikupongeza Mheshimiwa Calvin Okoth Gaucho. Lazima nipongeze kijana mwenzangu.
Daktari.
Lazima nipongeze Calvin Okoth Gaucho. Congratulations ndugu yangu. Hongera kwa kazi ambayo umepewa. Hongera. Kwa sababu mwenzako akipata usikuwe na kinyongo. Mpongeze, yako ya Mungu ni mengi. Usikuwe na kinyongo. Pongezi Gaucho, na uwapo utakuwa hiyo kazi, tafadhali Gaucho, sukuma ajenda ya walala oi watu wa Eastlando ya kwamba Mama Lucy tunataka equipment, tunataka dawa, tunataka daktari. Wakati ukakuwa katika kwenye hiyo board, tutajua kwamba maisha yetu iko safe, kwa sababu wewe ni mtoto wa ghetto, lazima uwakilie maslahi yetu. Mahali ambayo napinga ni mahali moja ya Ken wa Maria, hapo ninapinga. Sakaja hiyo na tunaweka X. Ken wa Maria no, haifai ndugu yangu, haifai, haifai. Sakaja, Ken wa Maria hiyo na tunapinga hiyo, ni no, big no. So tunataka watu ambao wanafanya kazi on behalf. So Gaucho, congratulations. Mungu akunemeshe, ya kesho ni mengi. Walikunyima usiende kwa Uhuru, si sasa Mungu amefungua njia nyingine. So walikwama. Na hao watu wako one term, si ndio walikwama kwa Gaucho asiende kwa Uhuru Kenyatta. Na Uhuru alimuita. So pongezi kwa kazi ambayo umepewa. Asante Mheshimiwa Rais kuidhinisha Gaucho. Asante Mheshimiwa Gavana Sakaja kuidhinisha Gaucho kama mwenyekiti wa bodi ya Mama Lucy Hospital. Ya mwisho mniruhusu niongee Kichina. Nataka kuongea Kichina, Kifaransa kidogo. Wan kaka Joluo, wan kaka.